Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.
Jambo Tanzania, jambo mabibi na mabwana, wananiita Habiba Story hapa. Hichi ni kipindi chako pendwa ambacho kinatingisha kwa sasa, kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Simulizi yako ambayo iko ubaoni leo hii inaitwa Maya. Sasa tunataka kuhitaji kufahamu Maya huyu kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa tunaendelea, tuliishia pale kwamba Maya ndio anamwambia bosi wake anyamaze pale hospitalini kwamba asije akatoa siri, na yule bosi naye inabidi anyamaze. Sasa kitu gani kiliendelea? Maya anaendelea kusema kwamba baada ya pale basi bosi wake alikubali na akaacha kulia, akaenda akamtazama yule mume wake, kwa vile mume wake kidogo alikuwa tayari kashaanza kupata unafuu, bali maumivu tu ya ule mwili. Alimtazama mke wake na akasema, sihitaji kukuona, nahitaji uondoke. Kiukweli tendo lile yule mwanamke aliumia sana moyoni, kwa sababu anasema Maya, yani anasema kwamba hajatarajia kwamba kitu kama kile kingetokea. Bado tunaendelea pale ambapo waliposimama. Basi yule bosi wa Agi aliondoka naye Agi paka nyumbani. Baada ya kufika nyumbani wakapika chakula na dakika za mwisho Agi akachukua kile chakula na kumpelekea yule bosi wake wa kiume. Baada ya kufika pale hospitali na kumpa kile chakula, kiukweli yule bosi yule wa kiume akamwambia, nakushukuru sana, leo hii umeniokoa mimi. Sijajua kama yule mwanamke alitaka kunifanyia kitu gani. Agi alimuuliza yule bosi wa kiume, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Mbona ghafla mmepigana hivi na mimi ndo kwanza na siku ya tatu? Akamwambia hapana, nahitaji nikuelezee kitu gani ambacho kilichotokea mpaka leo hii mimi niko naye yule mtu. Agi alimuuliza kwa nini? Akasema hapana, mimi nakuelezea, ngoja nikuelezee kiufupi. Kiufupi alianza kumwambia kwamba mimi nilijikuta tu niko pembeni ya ufukwe, alafu baada ya hapo watu walinizunguluka sana. Agi anaendelea kusikiliza stori ama anasimuliwa na bosi wake wa kiume akiwa yuko hospitali. Anasema mimi baada ya wale watu kunizunguluka na mimi baada ya kujiona pale nilikuwa sielewi na wala nilikuwa sijitambui kwamba mimi jina langu naitwa nani. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Langweni, ndipo alipokuja na kuniuliza, wewe unaitwa nani? Mimi nilishindwa kumtajia kwamba jina langu mimi naitwa nani. Mzee Langweni alisema na kuambia wale vijana wengine ambao walionizunguka, kwa sababu nilikuwa niko pembeni ya ufukwe ama pembeni ya bahari ambapo watu wanapovua. Mzee Langweni alinichukua na kunipeleka paka kwake. Baada ya kunipeleka kwake, akanipikia chakula kizuri na nikala. Baada ya kumaliza kile chakula, akaniambia tunahitaji kufahamu wewe umetokea wapi. Mzee Langweni akaendelea kumuuliza yule kijana. Yule kijana akasema mimi sifahamu na wala sijui. Kumbuka bado Agi yeye anahadisiwa ama anasimuliwa pale hospitali kwa maelezo ya Agi. Agi akaendelea tena kumuuliza baada ya hapo kilitokea nini? Yule kijana akasema baada ya hapo Mzee Langweni alinichukua asubuhi, baada ya kufika alinipeleka paka kule baharini na kuniambia kwamba hizi boti zote ni za kwangu, kwa hiyo nahitaji wewe uwe kijana wangu. Sasa kitu ambacho anachosema Agi alishangaa, mbona ghafla yule mzee akamchukua yule kijana na kumpeleka na kumtajia yale maboti ni ya kwake. Yule kijana akaendelea kumwambia, ina maana yule bosi wa Agi akaendelea kumwambia Agi, usisikie matatizo ambayo yalionikuta ni makubwa sana. Baada ya hapo nikaendelea na mashughuli za uvuvi. Siku moja nikawa namuuliza mvuvi mmoja kwamba hivi kama unataka kufungua mtaji ni bei gani? Agi bado anaendelea kutusimulia ama na yeye anapata maelezo kupitia kwa bosi wake yule wa kiume. Yule bosi wa kiume alimuuliza mzee, aliwauliza wale wavuvi wa pembeni kwamba nikitaka kufungua mtaji ni bei gani? Wale wavuvi wakamwambia mtaji unaweza ukafungua kwa shilingi 15,000 ama 20,000. Kiukweli anasema alipambana mpaka kuipata ile hela, na baada ya kuipata ile hela akaenda kufungua sehemu moja, sehemu akawa anauza samaki. Kitendo kile mzee Langweni alichukia sana, kwa nini kijana wake alianza kuuza samaki. Siku moja yule kijana anauza samaki, akaja mzee mmoja, yeye ni kipofu, Akaja paka pale akamwambia, we unauza samaki na nimeambiwa. Yule kijana akajiuliza, huyu kipofu alijuaje kama mimi nauza samaki? Maskini ya Mungu, yule kipofu akamwambia, naomba hata samaki mmoja ili na mimi nipate kula kwa sababu nina njaa sana. Yule kijana alichukua samaki na kumpa yule mzee kipofu, na yule mzee kipofu alipochukua samaki akala. Baada ya kumaliza kula akamwambia, nashukuru sana, ila ninachohitaji mimi zaidi na zaidi unisaidie. Hizi shughuli za kuuzauza samaki unachelewa kupata hela. Wewe nichukue mimi uanze kunitembeza barabarani na tutapata hela nyingi sana kuliko hata samaki. Yule kijana alisema kwamba alizingatia sana ushauri wa yule kipofu, na yeye alijitoa kimoyo kwa sababu alisema huyu ni kipofu, acha nimsaidie na yeye apate riziki. Yule kijana alianza naye kuzunguruka naye katika mitaa pamoja hapa na pale, alizunguruka naye sana na alikuwa anaingiza hela kwa kila siku shilingi 60,000 mpaka 30,000 wanalala. Siku moja yule kijana alimwambia yule kipofu, leo hii nataka niende kule baharini. Basi yule kijana alitoka hapo moja kwa moja mpaka alipofika baharini. Kwa bahati mbaya ama nzuri, alimkuta mzee Langweni ndo anatoka kuvua na vijana wake. Alipomuona yule kijana, mzee Langweni akatamka, we Maya, hapa umekuja kufuata nini? Kwa mara ya kwanza ndo tunasikia kwamba jina la Maya ni la mtoto wa kiume ambaye ni yule bosi wa kiume ambaye aliyopigwa na kitu chenye ncha, yuko hospitali anamhadisia Agi. Yule kijana akamwambia, baba, mimi nimekuja tu kama kukusalimia. Kwa nini unanifokea? Yule mzee Langweni akasema, mimi nimekufokea kwa sababu una adabu, tangia ulivyoondoka mpaka sasa hivi ndio unakuja kurudi. Agi bado anaendelea kusema katika kitabu chake, anasema kwamba baada ya kumfokea hapo, mzee Langweni alichukua kisu na akampiga nacho kwenye tumbo. Kwa wewe ambaye unanisikiliza, hii ni sehemu ya pili, inaishia hapa. Sehemu ya tatu usikose. Saluti sana kwenu nyinyi wa Tanzania wenzangu, na saluti East Africa, Kongo, Angola na Kenya pia.
Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.